To my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana hujambo na karibu sana katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara yakiwa live kutokea kule nchini Misri, na sisi tupo hapa Tanzania, lakini tunakuletea matangazo ya moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea kule nchini Misri ambako kikosi chekundu wa Msimbazi Simba majira haya saa 11 za jioni kinashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya kikosi cha AlZulfiFC kutokea kule nchini Misri. Lakini pia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa na nyota ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili, nikimzungumzia mchezaji kama Jonathan Sowa, ndio ambao leo hii tutaenda kuwashuhudia katika mchezo wa kwanza ambao wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuutangaza, lakini pia utakuwa ni mchezo wa tatu. Waliweza kushinda mchezo wa kwanza goli 2-0, lakini pia wakaja wakacheza mchezo wa pili wa kirafiki ambako walipoteza kwa goli 4-3. Huu utakuwa ni mchezo wa kirafiki wa tatu ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo pre-season kule nchini Misri, na huu utakuwa ni mchezo wao wa tatu. Lakini pia unatamani kuweza kusikia jina la nani likiwika vizuri katika mchezo huu wa leo, basi moja kwa moja kaa na sisi hapa ili tuweze kukuangazia, tuweze kukupa, lakini pia tuweze kukusogezea taarifa ambazo zinatokea kule nchini Cairo, Misri. Lakini pia ndakuja kukupa kikosi, lakini pia takwimu na historia ya timu ya Zurich FC ambayo inashiriki ligi ya kule nchini Saudi Arabia. Ni timu ya aina gani, lakini pia wana wachezaji wa aina gani? Kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi leo hii anaanza na kikosi hiki ambacho kinaenda kupambana na timu ya Zurich FC ambacho kipo hapa nchini Misri. Nambari 1 golini ni Musa Kamara. Tunajua ubora ambayo Musa Kamara amekuwa akionyesha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kipa ambaye sasa hivi unaweza ukasema ni kipa nambari 1, lakini pia ni kipa ambaye ni chaguo la kocha Fadlu Davids katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 2 akicheza beki ambaye ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Nabi Kamara, lakini pia yupo Duchu nambari 3, nambari 4 akicheza Rushine De Reuck ambaye ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Karaboue Chamou naye anacheza nambari 5 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni safu ya ulinzi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Musa Kamara golini, Nabi Kamara nambari 2, lakini pia nambari 3 Duchu, nambari 4 Rushine De Reuck, nambari 5 akicheza Karaboue Chamou, nambari 5 na akicheza Lassine Kante, nambari 6 akicheza Mohamed Bajabiri, huku nambari 8 akicheza Awesu Awesu, nambari 9 akicheza Jonathan Sowa, nambari 10 akicheza Jean Charles Ahoua, lakini pia nambari 11 akicheza Elia Mpanzu. Na tupo na mchambuzi hapa bwana, kwa kukitazama hiki kikosi, umekitazama kikosi ambacho kinaanza ingizo jipya, huenda unategemea nini katika kikosi hiki ambacho kinaanza?
Naamini kocha Fadlu amekwenda kuangalia kwa namna moja ama nyingine ni namna gani ambavyo anakwenda kurekebisha mchezo wake uliopita ambao walicheza dhidi ya NPP wakapoteza kwa jumla mabao 4-3. Ingizo jipya na substitution ambazo amezifanya kwa Nabi Kamara, lakini pia vile vile tunamuona amekwenda kumwamini Lassine Kante pamoja na Awesu Ali Awesu. Kuna kitu ambacho mwalimu Fadlu Davids anaweza kwenda kukiongezea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, bila kumsahau Jonathan Sowa katika mchezo ambao umeisha, no doubt aliweza kufunga goli kunako timu ya mchezo wa kirafiki dhidi ya NPP. Leo hii tunaenda kumshuhudia kwa mara nyingine kocha Fadlu Davids akiendelea kumwamini Jonathan Sowa kuendelea kuhudumu na kuanza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa mimi natazama na kuangalia, huu utakuwa ni mchezo muhimu sana kwa upande wake, kwani anataka kutazama safu yake mpya pamoja na squad nzima ya mchezo ambao wanaokwenda kuucheza hii leo. No doubt kuna makubwa ambayo tutakuja kuyaona ndani ya dakika 90 katika mchezo huu ambao unaokwenda kuanza muda si mrefu.
Vipi kwa upande wa Elia Mpanzu? Ni mchezaji ambaye ana uzoefu, lakini pia ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akiimbwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ongezeko la Jonathan Sowa, Jean Charles Ahoua na Elia Mpanzu, unategemea nini sasa hapa?
Mwalimu anakwenda kumtumia mtu kama Elie Mpanzu ambaye tayari alikwisha kuonesha makali yake tangu dirisha dogo la usajili. Hakuna mtu yoyote katika ardhi ya Tanzania ambaye ukimtajia jina la Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua atakwambia hawa ni wageni. Namba zinaongea kwa mujibu wa takribida ambazo zinaongea, Amekwisha kufanya makubwa akiwa na Simba kwa muda wa miezi 6 ambao ameanza kuitumikia ndani ya dirisha dogo la usajili. So kwa upande wangu mimi naona ya kwamba mwalimu anaangalia ni namna gani ambavyo anakwenda kuanza kunako safu hii ya first 11 katika mchezo hii wa leo. Anaamini ya kwamba kuna kitu ambacho Elie Mpanzu aliweza kumuofa katika duro ya dirisha dogo la usajili, ambapo huyo Elie Mpanzu alijiunga na WekunduWaMsimbazi Simba Sports Club. Lakini pia ikumbukwe kwa faida ambayo watu wanaitazama na kuisikiliza kwa hivi sasa ambao wako katika ardhi ya Tanzania. Hii inaonesha ya kwamba kila mmoja anaamini ya kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji bora zaidi. Hii inaonesha ni kwa namna gani hata kwa upande wa pili Young Africans walikuwa wakihusishwa kumtaka mchezaji huyu kwa ajili ya kuutumikia ndani ya timu yao. Hivyo basi kuna jambo kubwa na kuna kitu kikubwa ambacho mwalimu amekiona kwa upande wake anaweza kwenda kukiofa na kuhakikisha ya kwamba Elie Mpanzu anakwenda kuongeza kitu ndani ya squad nzima ya Simba Sports Club ambayo imeanza hii leo.
Ukitazama safu ya ulinzi ya Simba, pengine kuna kitu chochote ambacho unaweza ukazungumzia?
Tutazame dakika 90. Dakika 90 ndizo ambazo zinazoenda kuamua, lakini no doubt kwa kikosi hiki cha Musa Kamara, Nabi Kamara, David Kameta Duchu, Rushine Derek, lakini pia vile Karaboue Chamou, Lassane Kante, Mohamed Bajaber, lakini pia vile vile Awesu Awesu, Jonathan Sowa, hakuna mtu ambaye anapinga, bila kumsahau Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Sababu kama unavyoijua ziko sabu za watu wengi, Ladack Chasambi yuko pale, lakini pia vile vile goalkeeper Abel pia na mwenyewe pia yuko. Mimi na imani kwa upande wa kwangu kwa haraka haraka kuna kitu ambacho kocha Fadlu anataka kwenda kukideliver kunako mchezo hii leo. Ngoja tuzitazame dakika 45 ndizo zitakazoamua mwalimu kocha Fadlu Davids anakuja na mfumo gani kuelekea kwenye kipindi cha pili cha mchezo.
Ngoja zitazame dakika 90 ndizo ambazo zitakuja kuamua, lakini pia ndizo ambazo zitakuja kuzungumza. Bwana, huo ni mchambuzi wetu ambaye tutaungana hapa baada ya mchezo. Kuna wachezaji ambao majina yao makubwa, lakini pia wachezaji wenye uwezo mkubwa wakiongozwa na mchezaji ghali katika kikosi hicho akiwa ni mchezaji pekee ambaye analipwa pesa nyingi katika ligi ya daraja la pili kule nchini Saudi Arabia. Lakini pia nitakuja kukuangazia ni namna gani hii timu imeweza kupata mafanikio, lakini pia ni makocha gani wakubwa ambao wamekwisha kupita katika hiyo timu. Lakini pia tukianza na historia fupi, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda kufahamu ni mwaka gani ambao hii timu iliweza kuanzishwa. Mwaka 2006 ndipo ambapo timu hii iliweza kuanzishwa ikiitwa Al Zurfi FC, lakini pia rais wa kwanza wa hii timu alikuwa akiitwa Abdalla Muhammad Al-Hamud. Mwaka 2006 ndipo ambapo aliweza kuchaguliwa, lakini pia ndiye ambaye aliongoza jahazi la timu hii ya Al Zurfi. Lakini pia wana uwanja wao nyumbani ambao unaitwa Al Zurfi Club Stadium wenye uwezo wa kubeba takribani mashabiki 3,080. Lakini pia ilianza kushiriki ligi daraja la tatu ikapandishwa mpaka ligi daraja la pili, lakini pia msimu huu mwaka 2024-25 inacheza ligi daraja la kwanza kule nchini Saudi Arabia. Lakini pia katika msimu wa mwaka 2025-24 iliweza kushika nafasi ya 9 katika ligi kuu ya daraja la kwanza kule nchini Saudi Arabia. Iliweza kumaliza katika nafasi ya 9 kwenye ule msimamo wa timu ambazo ziliweza kushiriki katika ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Lakini pia umiliki mpya uliweza kufanyika katika mwaka 2025 ambako rais mpya anaitwa Najum Ali Salim. Mwaka 2025 ndipo ambapo ameweza kuchaguliwa. Lakini pia ukiachana na hiyo takwimu, historia ya klabu mwanzoni iliweza kuanzishwa kwa jina la Malk Club, ikawa rasmi mwaka 2006 ikiitwa kwa jina la Al Zurfi FC. Mbali na hapo hii timu imeweza kufanya mafanikio makubwa, lakini pia ukiangazia mwaka 2023-24 iliweza kupanda ligi daraja kutoka ligi daraja la kwanza kutoka katika ligi daraja la pili na kwenda First Division kwa mara ya kwanza kwenye historia hiyo timu. Kwa hiyo katika ligi daraja la kwanza iliweza kupanda mwaka 2023-24, lakini pia mwaka 2024-25 ikaweza kumaliza katika nafasi ya 10 katika ule msimamo wa ligi daraja la kwanza pale nchini Saudi Arabia. Ni timu ambayo ni changa, lakini pia unaweza ukasema Simba amekutana na timu ambayo inacheza ligi daraja la kwanza, lakini pia makocha ambao Waliwahi kuiongoza hiyo timu. Yupo kocha ambaye ameweza kupita katika hiyo klabu, walimu wa kigeni pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupita, lakini pia na kusogezea kikosi cha Al Zurfi FC katika msimu wa mwaka 2025-26 ambako golini wameweza kuwasajili takriban makipa watatu. Kipa wa kwanza anaitwa Sadan Als, ni golikipa nambari 1 wa kikosi hiki cha AlZulfiFC, lakini pia katika safu ya ulinzi yupo Yazid Abukari, lakini pia yupo Abdul Rahim, lakini pia katika safu ya ulinzi pia yupo huyu beki wa kulia, beki wa kupanda na kushuka, ni beki ambaye amekuwa kivutio sana katika ligi ya Saudi Arabia, anaitwa Tuk Alwad, lakini pia yupo Suleiman Bain. Lakini ukiachana na hawa wachezaji upande wa midfielder yupo Muti Asin, lakini pia yupo Faisal Aljahin, Nawal Osman, lakini pia yupo Karim Swahiti, Diego Marinda, lakini pia yupo Omar Arzahin. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kupita katika ligi kuu pale nchini Saudi Arabia, lakini pia kwa sasa hivi wanakitumikia kikosi hicho cha Al Zurfi kutokea pale nchini Saudi Arabia. Lakini pia ukiangalia kikosi cha maforward yupo Sadati, lakini pia yupo Maranda, yupo Karan, yupo Kazim la pamoja na Zaheran. Hii ni mechi ya kuweza kujiweka sawa, lakini pia ni mechi ya maandalizi kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025-26 ambako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea kujifua, lakini pia kinaendelea kuweza kujiweka sawa ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wakija ukianza na ngao ya jamii, basi moja kwa moja wanatamani kuweza kuona chemistry ikiweza kutengenezwa, lakini pia wanatamani kuweza kuona kikosi chao kimepata ushindani halisi. Leo hii wanacheza mchezo wa kirafiki wa tatu kutokea pale nchini Misri. Na ukitazama kikosi cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids, kumekuwa na maingizo mapya ambayo yameweza kuingia katika msimu huu wa mwaka 2025-26, wachezaji ambao wanaimbwa sana, lakini pia wachezaji ambao wanatajwa kama ni tegemezi pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni dakika 90 ambazo tutaenda kushuhudia, lakini pia tutaenda kutazama nini ambacho kitaenda kutokea katika huu mchezo wa kirafiki, mchezo muhimu, mchezo wa kuweza kuamua, mchezo ambao Watanzania wengi lakini pia wanachama na mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, basi moja kwa moja natamani kuona je, mwendelezo wa Jonathan Sowa ndivyo ambavyo utaendelea katika huu mchezo, lakini pia Bajabel atafanya nini, lakini pia wachezaji ambao wameweza kuingizwa katika kikosi hiki wataenda kukipa nini Simba katika mchezo wa kirafiki, nini ambacho Simba wataenda kukifanya chini ya kocha Fadlu Davids. Basi dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kutoa taswira, lakini pia dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kutupa majibu sahihi kwenye huu mchezo ambao ni mchezo wa International Friendly Match ambao unapigwa huko nchini Cairo Stadium. Ni mchezo ambao unategemea kuwa na mvuto sana, hasa kwa upande wa huko nyumbani Tanzania, kwa sababu ukitazama wachezaji mmoja mmoja kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni wachezaji ambao pengine msimu huu wa mwaka 2025-26 kukawa na radha mpya ndani ya ligi kuu Tanzania bara, mchezaji kama Jonathan Sowa, lakini pia mchezaji anaimbwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akina Kibu Dennis, lakini pia akina Elie Mpanzu, nini ambacho wataenda kuofa katika kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia wachezaji kama Kamara, golikipa ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu, golikipa ambaye amekuwa na Simba katika msimu uliopita, lakini pia waliweza kuifanyia makubwa Simba. Lakini pia ukiangazia wachezaji kama Shomari Kapombe ambao hawapo katika kikosi cha Simba kule nchini Misri, wapo katika majukumu ya mechi ya taifa la Tanzania. Ni miongoni mwa kikosi ambacho kitaenda kuwa na Simba katika msimu wa mwaka 2025-26. Lakini pia ukiangazia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa Kongo ambao wamewika, lakini pia wapo wachezaji wa Kongo ambao katika mchezo huu leo tutaenda kuwashuhudia. Mchezaji kama Mzamiru Yassin yupo nchini Misri, lakini pia Kibu Dennis yupo nchini Misri. Lakini pia ukiachana na hao, Elie Mpanzu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika nchi ya Misri kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanafanya vyema maandalizi. Lakini pia kocha Fadlu Davids ni nini ambacho ameweza kukitazama, lakini pia ni nini ambacho anaenda kukiangazia katika dakika 90 hizi ambazo anaenda kucheza mchezo wa kirafiki. Hii ni mechi ya kirafiki na inakutana na Simba, Simba ambayo anahitaji kuweza kupata muunganiko, lakini pia kuweza kutengeneza chemistry katika kikosi chao hicho ambacho kinacheza mchezo wa kirafiki hapa nchini Cairo, Misri. Lakini pia ukitazama malengo ya Simba katika msimu uliopita, walipita na japokuwa hawakuweza kubeba ubingwa, lakini waliweza kufika mbali sana, na msimu huu wameweza kujiwekea malengo makubwa zaidi, mbaya zaidi, au unaweza ukasema nzuri zaidi. Wanaanza na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika yale mashindano maalum. Ukiachana na SimbaDay, basi tarehe 16 mwezi wa 9 watashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuweza kuhakikisha kwamba katika mchezo wa ngao ya jamii basi moja kwa moja wanapata kikosi ambacho kipo bora, kipo imara na kipo vizuri. Basi moja kwa moja nisiwe na mengi ya ziada, tupate matangazo kutoka studio. Tukirejea basi moja kwa moja tutakupa update zote za mchezo huu wa kirafiki kutokea hapa nchini Misri. Usisahau kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV.